Shangaa huwa mtu anapewa message aje? Nimetoka tu na bibi polepole kwa nyumba. Mimi sikuwa hata leo sikuwa najisikia kuja kanisa. Shetani ashindwe. Kumbe Mungu ameweka kitu ni nene kwenu. Leo ni tarehe ngapi? 13. Praise the Lord. Today is the date 13. Na kila neno ninasoma leo ninasoma 13. Praise the Lord. Mjue Mungu ananena. Ndio nimeuliza huyu ni tarehe ngapi, akaniambia ni 13. Nikaangalia pahali ninasoma ni 13. Na Mungu akanionyesha kitabu kingine, nikifungua hiyo kitabu ni 13. Praise the Lord. Kumaanisha kwamba Mungu anataka msikie nini? Hallelujah. Ndio nasemanga kulina mwiyoko thutha ũmũthĩ gũtemwa. Hallelujah. Ũkathinduka ĩngĩ ũkakwata. Praise the Lord. Mnadharau watu wa Mungu kwa nini wapendwa? Shetani ashindwe. Mnadharau watu wa Mungu kwa nini wapendwa? Hiyo ni swali. Na shetani anakujianga wapi wapendwa? Another question is that. Praise the Lord. Maandiko inasema ya kwamba acha niwasomee mbio. Pastor, hapo mtanipea nafasi. Shangaa huwa mtu anapewa message aje? Nimetoka tu na bibi polepole kwa nyumba. Mimi sikuwa hata leo sikuwa najisikia kuja kanisa. Shetani ashindwe. Kumbe Mungu ameweka kitu ni nene kwenu. Leo ni tarehe ngapi? 13. Praise the Lord. Today is the date 13. Na kila neno ninasoma leo ninasoma 13. Praise the Lord. Mjue Mungu ananena. Ndio nimeuliza huyu ni tarehe ngapi, akaniambia ni 13. Nikaangalia pahali ninasoma ni 13. Na Mungu akanionyesha kitabu kingine, nikifungua hiyo kitabu ni 13. Praise the Lord. Kumaanisha kwamba Mungu anataka msikie nini? Hallelujah. Ndio nasemanga kulina mwiyoko thutha ũmũthĩ gũtemwa. Hallelujah. Ũkathinduka ĩngĩ ũkakwata. Praise the Lord. Mnadharau watu wa Mungu kwa nini wapendwa? Shetani ashindwe. Mnadharau watu wa Mungu kwa nini wapendwa? Hiyo ni swali. Na shetani anakujianga wapi wapendwa? Another question is that. Praise the Lord. Maandiko inasema ya kwamba acha niwasomee mbio. Pastor, hapo mtanipea nafasi.
Sio mimi, hata pia.
Ah, wamama. Wamama. Wamama ye? Wamama oya. Praise the Lord. Mnanikubali? Mwendete muno. That's why ninapendanga wamama. Hata nikia nyumbani naenda napiga mama yangu kihagi. Ninaambiwa huyu wewe ni tabia mbaya according to na mila zetu. Lakini ninajua kama sio huyu mama singekuja kwa wapi? Kwa hii dunia. Praise the Lord. Hiyo mila zilitupiliwa mbali na tuliweka kwa msalaba. Wacha niwasomee maandiko. Matthew 13 verse 24. Biblia inasema Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like man who sowed a good seed in the field. 25. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed a weed among the wheat and went away. Praise the Lord. Sikilizeni hapo. Yesu akaambia wanafunzi wake another what? Limo. Hallelujah. Na amatabia ati usumbe wetu wike ta mundu abandite mundani wake. Ufalme wa mbingu ni kama mtu ameenda kwa shamba yake na akaanza kupanda. Mpanda mbegu alipanda mbegu zake 100, Bwana akafurahi. Praise the Lord. Akapanda mahindi, tuseme mahindi, sawa sawa. Alipopanda mahindi na akaenda kulala, mahindi iko inaota kwa shamba, adui akakuja. Biblia inasema ya kwamba naye adui akapanda magugu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Adui akakuja akafanya nini? Akapanda magugu. Shetani ashindwe. That's why mimi nikisimama huwa nakemea wachawi na ninakemea watu wabaya na watu wa kiweu. Roho ukome. Praise the Lord. Hallelujah. Huwa nasikia uchungu sana. Yaani ninafanya kazi yangu nzuri kwa shamba langu, maadui ndio wanakuja wanaleta uchafu. Nimekuja kuwahubiria vizuri sana, nawaambia ukifuata njia za Yesu utaokolewa na utaenda mbinguni. Adui anakuja na kuambia usisikilize mahubiri ya Jack. Shetani ashindwe. Ndio huyo adui Sema na Yesu akaambia hao wanafunzi, hata wakikuja kupanda, wacha wapande na wewe umepanda, na zimee pamoja. Haleluya! Maana mimi ndio final. Haleluya! I'm a final what? Nitatenganisha magugu na ngano. Praise the Lord. Haleluya. Ndio nawaambia wakati mnalala, msilale wapendwa, katika ulimwengu wa kiroho. Mwikakome. Shaitani ndio huyo anakuja na anakuja kuwapandia takataka katika shamba lenu. Praise the Lord. Maybe kesho mtaniona, lakini mtakumbuka hiyo neno ninawaambia siku ya leo. Haleluya. Sisemi ninaenda kukufa, sisemi ninaenda Makueni, bali ninaenda mbinguni. Haleluya. Siku moja mtakumbuka Jack alisema tusilale katika ulimwengu wa kiroho, maana ukilala shetani ndio huyo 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 kwa shamba lako, ndio huyo kwa familia yako, ndio huyo kwa watoto wako. Usilale, ombea watoto wako wapendwa, ombea bwana yako mpendwa, ombea bwana kijiji, na usilale. Praise the Lord. Mungu akaniambia, go and tell them they wake up from their slumber. Nimeongea kizungu, mwamuke kumukomete bao komete, amuka. Sema amuka, sema nimeamuka sasa.